Nimepata watoto wawili mapacha, tena wote wa kiume. Nashukuru sana. Hili ni jiwe la hatari mwanangu,
Ndiyo baba.
halishikwi ovyo mpaka itokee labda vita au hatari yoyote katika himaya.
Ndiyo baba.
Usivunje urafiki na mtu kwa kuwa umegundua sio rafiki, kwa sababu kwenye maisha unahitaji watu wote. Kila mtu atakufaa kwa wakati wake. Chumvi haitakufaa kwa chai asubuhi, lakini itakufaa kwa chakula mchana.
Unamaanisha nini mfalme?
Mimi nadhani tunapaswa kumpa nafasi ya pili ili aweze kurekebisha wapi alipokosea, na hapo ndipo atakapogundua kwamba alifanya makusudi ama la.
Sawa mfalme wangu, sikupingi.
Endelea kumtibu Malkia.
Sikuwa najua mie nilikataka tukatu, wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa
Mtabiri, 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 mtabiri! Mfalme yupo katika kaya yako.
Bile
Alembe.
Bile,
Alembe inose.
Nakukaribisha mfalme wangu.
Tabiri, unaona nini kwa siku zijazo katika himaya yetu?
Kwanza nakupa hongera mfalme wangu kwa utendaji wako kazi na ufalme wako. Naona hakuna tatizo lolote katika ngome yetu wala katika himaya yetu, na wanahimaya wote naona wako sawa,
Vipi kuhusu kilimo na uzalishaji?
vote viko sawa. Kuhusu kilimo na uzalishaji, naona wanahimaya wote wanashughulika na swala la kilimo na mvua zinanyesha kwa wakati.
Mtabiri,
Naam mfalme.
unaona nini katika kaya yetu kwa siku zijazo?
Mfalme wangu, katika siku zijazo sioni kitu chochote kibaya baina yangu wala baina yako wala wanahimaya wote. Heshima yako.
Naona sura yako imetawaliwa na tabasamu mwanana. Ni kipi kilichojificha nyuma ya furaha yako?
Ni furaha mkulima pale anapoona mazao yake yanachanua.
Unamaanisha nini malkia wangu?
Ni furaha iliyoje pindi mkulima anapoianza safari yake ya kwenye mavuno.
Ni kama bado nazipekua kurasa ambazo sielewi dibaji yake wala tafsida.
Usijali.
Ndio.
Unamaanisha wewe ni mjamzito? Ni kweli unachokisema?
Ni kweli.
Malkia, unachokizungumza ni kweli?
Ni ya kweli. Hivyo andaa malindo kwa ajili ya kuwekea chakula, maana unakaribia kuitwa baba sasa, hivyo utaongeza familia.
Aisee, umeniheshimisha sana, na nakuahidi nitatumia nguvu zangu, mamlaka yote nilionayo kuhakikisha na kulinda na kukilinda hicho kijacho hadi tupate mrithi mwenye nguvu na aliye na ubora wa hali ya juu.
Sina la kusema zaidi ya kukushukuru, maana nisingeweza kumwagilia peke yangu bila wewe kunisimamia.
Asante sana Malkia wangu.
Mimi nashukuru.
Leo ni siku nzuri sana kwangu. Ni siku ambayo nina furaha isiyo kifani.
Nimefurahi kusikia hivyo ya kuwa mfalme wangu una furaha.
Aha.
Mimi ndio furaha yangu.
Unajua katika maisha kila mwanadamu anakuwa na furaha pale ambapo jambo lake linatimia. Haijalishi amelipambania katika mazingira gani, wala haijalishi amepitia changamoto gani katika kulikamilisha, lakini pindi tu anapofanikiwa anasahau yote na kusherehekea furaha yake. Na hiyo ndio imenitokea mimi. Malkia wa himaya hii, shamba lake lina rutuba nzuri sana ambalo limeweza kupokea mbegu na kuweza kuwa na uwezo wa kuzalisha matunda mazuri sana hapo baadaye. Malkia ni mjamzito.
Eh? Maono yangu alinionyesha kuwa Malkia atapata ujauzito, na leo yametimia, na kauli naipata ndani ya mdomo wako. Nimefurahi sana kusikia kwamba Malkia ana ujauzito.
Kweli kabisa. Unajua, miongoni mwa mambo ambayo yamefanya nikuite hapa ni hilo, na kubwa zaidi, nataka uwaambie watu wa ngoma wapige ngoma katika ngome yetu yote, kila kaya ipate taarifa hii, waweze kufika hapa, tufanye sherehe hapa, sherehe kubwa sana kwa kusherehekea Malkia kuwa mjamzito. Nitafurahi sana.
Mfalme wangu, ujauzito ni hatua ya kwanza na sio mtoto. Maono yangu yameonyesha Malkia siku ya sherehe na siku ya ngoma atakuwa na furaha kubwa sana, na ile furaha itamsababishia kumletea matatizo juu ya ujauzito wake. Kwa hiyo naomba fikiria kwa hili, mfalme wangu. Ni vyema tusubiri ajifungue, mfalme wangu.
Inaweza ikaleta tatizo eh?
Ndiyo mfalme wangu, maono yangu yamenionyesha hivyo,
Basi sawa, kwa nafasi yako ulionayo kwangu nimekuelewa. Asante sana.
na mimi nimefurahi sana kusikia kwamba Malkia ana ujauzito,
Lakini ishi ukiamini ya kwamba leo ni siku ambayo nina furaha sana katika siku zote kwenye maisha yangu.
na mimi nashukuru kwa kilichotokea kwa Malkia. Wote tuna furaha ya juu ya hili jambo lililotokea.
Na furaha kubwa sana katika ngome yangu. Leo ni siku nzuri sana. Moyo wangu umebubujikwa na furaha sana. Kama ambavyo ardhi ya himaya yangu inavyozidi kumea matunda mazuri na yenye kuvutia namna hii. Nina habari njema ambayo natamani kuwafikishia. Malkia wa himaya hii, Malkia wa ngome yetu. Nataka muimarishe ulinzi kwake. Walinzi mnanipata. Imarisheni ulinzi kwake kwa hali yoyote ile. Hakikisheni mnamlinda na anakuwa salama kabisa wakati wote. Na ninyi, huduma zenu, hakikisheni ya kwamba mnaboresha huduma zenu, zinakuwa huduma bora na zenye kumfaa Malkia mara mbili na maradufu ya kile mlichokuwa mnakifanya hapo awali. Ndicho ninachotaka kukiona kwa sasa. Mnanielewa? Yote hii ni kwa sababu ya muhimu sana, sababu kubwa sana, sababu moja tu. Malkia kwa sasa ni mjamzito, anatarajia kutuzalia mrithi wa himaya hii. Kwa hiyo naomba ulinzi uimarike ili yeye pamoja na hicho kijacho wawe salama. Jitahidini sana, nasisitiza. Hata ukisikia amekohoa, msogelee haraka, muulize Malkia, una tatizo gani? Mmenielewa? Twende zetu Malkia wangu.
Yeah. Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipobaya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini,